Info Channel. Subscribe now.
Poa kabisa bro.
Kama kawa.
All good bro.
Haukuwahi kuchoka kabisa kwa sababu game yako ni long time, jina hilo lipo hususan kwenye game ya rap. Haukuwahi kuchoka kabisa kuona hustle ni nyingi sana alafu pengine milango bado haijafunguka hivyo pamoja, lakini sasa hivi tunaona njia zinaanza kufunguka.
Unajua mziki mimi ni maisha yangu ambayo nimechagua kuishi. Mziki sio tu kwamba kusema ni kazi ambayo mimi nataka nifanye, nipate hela au nifanye nini. Mziki ni way of life ambayo mimi nimechagua kuishi, ni lifestyle yangu. Kwa hiyo mziki nitafanya tu, yani hata kama ngoma nitatoa lakini zisipoenda sana, lakini bado nitaendelea kufanya. Kwa hiyo sijawahi kuchoka na expect kufanya vitu vikubwa zaidi katika game.
Mabraza mliowakuta kwenye game ambao pengine sasa hivi wamepumzika hivi kuangalia tu mchezo ilivyo, wanasemaje? Like kama mnaharibu ama mmeenda juu zaidi kwa style zenu, flows, hata maandishi.
Yani moja kati ya mabrothers ambao tunakaa nao sana ni mabrothers kutoka Weusi, na wamekuwa wakitupa feedback kwamba OMG ni wasanii ambao mna bahati sana na mmetoka katika wakati mzuri sana. Kwa hiyo tushapitia vitu vyote ambavyo nyewe mnapitia kama kundi, ushanisoma. Kwa hiyo endeleeni kupambana na msikate tamaa, kwa sababu mazuri yako mbele. Hapa katikati mtakatishwa sana tamaa. Unajua umaarufu unavyokuja unakuja na vitu vyake vingi. Kwa hiyo watushauri tusikate tamaa, ndio maana unaona mpaka leo tunapambana na tumefika mahali fulani.
Kila mtu anapambana, kundi linapambana OMG, lakini sasa tunaona sana sana mmoja mmoja. Na hususan Young Lunya ndo kama anaonekana hivyo. Nini ambacho kinaendelea kwenye kundi na kwa nini iwe Young Lunya sasa?
Unajua Young Lunya amebahatika kupata management mapema, ndio maana unaona hata ngoma zake wakati anatoa tangu freestyle ya kwanza ameshashoot, freestyle ya pili ameshoot. Ni tofauti na OMG, tulikuwa tunatoa ngoma audio, lakini watu walikuwa wanamsikia sana Lunya, wanatusikia sana kwenye audio tofauti na video. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Lunya alivyopata tu management akaanza kushoot video zake zikaenda, na sasa hivi kama unavyoona Con Boy naye amepata usaidizi na ngoma zake zinaenda. Same as kwangu mimi pia tunapambana. Kwa hiyo by the way wote tunapambana.
Hiyo kila mtu kupata management, pengine mtu anaweza akaanza kuwakataa washikaji. Nyinyi mko pamoja hiyo na pengine labda tutegemee joint moja hivi. Bond.
Sisi tuko pamoja, na unajua wazo la kusema kwamba OMG imevunjika, watu wengi sana walikuwa wakiongea hicho kitu baada ya kuona tuko kimya muda mrefu sana. Na hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea mimi nikaachia ngoma yangu ambayo nimemshirikisha Young Lunya na Con Boy, ili wajue kabisa kwamba tuko vizuri na hatujagombana na tunafanya kazi kama kawaida, na ngoma ambayo inaitwa Less, nimeshoot mpaka video imetoka. Kwa hiyo tuko vizuri sana, na sidhani kama kuna watu wanaweza wakatuona wakasema kwa vile huyu labda anafanya kazi peke yake, ngoja tumsupport huyu tuwaache wenzake. Na ndio maana kila event kubwa ambayo unaona kama utamuona Young Lunya utaniona mimi, au kama utamuona Con Boy na mimi utaniona pia. Yaani lazima utuone pamoja.
Tufafanulie hili la kuwa msanii wa rap namba moja katika Spotify, hiyo platform hiyo. Nini ambacho kimekubeba sana na ni watu wa wapi? Location ni watu wa wapi? Home ama ni nje?
Unajua Spotify kwa Tanzania kuna listeners wachache sana ambao wanasikiliza mziki kutoka kwenye Spotify. Spotify ni platform ya mziki ambayo iko duniani, ni worldwide. Na mimi kufikia katika milestone hiyo ni baada ya kufanya collab na msanii mmoja mkubwa sana kutoka Portugal anaitwa Keisha, na ni msanii ambaye ana listeners wengi sana kwenye Spotify. Kwa hiyo ikawa rahisi kwa mashabiki zake kusikiliza ngoma ambayo tumefanya wote, wakasema huyu kijana ni nani, hebu ngoja tukaone. Kwa hiyo akaja pia kusikiliza albamu yangu ambayo niliachia Days Before Christmas. Na ndio maana nikasema ngoja niachie kwanza album mapema, kwa sababu nisingeachia album mapema manake baada ya kufanya ngoma na jamaa watu wangekuja kuangalia, wangekosa cha kusikiliza. Ndio maana umeona nimeachia album yangu.
Kitanzania Tanzania ama Kiafrika?
Hiyo ni dunia nzima kabisa.
Dunia nzima namba moja.
Of course, no, Kitanzania peke yake.
Kwa Tanzania pekee kama mwakilishi hivyo umefanya vizuri. Kwa hiyo kucheck location sasa sana ni wale wa Portugal na hao washikaji zake wangu.
Wa Portugal, wa Marekani, wa South Africa, ya ndio wasanii ambao wanasikiliza. I mean ndio mashabiki ambao wanasikiliza sana.
Wanasema mmelegeza sana rap mpaka watoto wa kike sasa hivi wamekuwa mashabiki zenu. Ni kweli hiyo?
Unajua watu wengi wanakosea. Watu wengi wanavyokuwa wanafanya rap wanajiangalia wao kwanza kama mashabiki, unajua, lakini wanatakiwa waangalie pia watu wanaokusikiliza, kwa sababu unajua sisi tunafanya mziki, tuna elimu kubwa sana na tuna knowledge kubwa sana ya mziki tunaofanya, na the way ambavyo tuna deliver, wale mashabiki hawana uwezo mkubwa wa kuchambua maneno kama sisi ambavyo tunafikiria tunaweza tukafanya. Ndio maana sisi tukisikiza mziki wa msanii fulani tunasema msanii mkali, kwa sababu tunajua njia alizopitia. Lakini kwa mashabiki inakuwa ni ngumu, tunabidi tuwarahisishie kidogo. Sasa kwenye kurahisisha pale watu wengi ndio wanakuwa wanafeli. Ambao wanashindwa kurahisisha mziki wao unakuwa unashindwa kufika. Yeah.
Ushikaji na Con Boy umekuwa kubwa sana. Tukaambiwa mwana ana tattoo katika ubavu wake ya kwako wewe, lakini wewe hauna. Utamlipa nini Con Boy?
Unajua tattoo ya Con Boy ambaye amechora playlist ya ngoma ambazo Tumefanya naye katika albamu yake inaitwa Above Average, ni project yake inayokuja. Kwa hiyo amesema kwa vile hizi ngoma zinaishi milele, kwa nini majina yetu pia yasiishi milele katika mwili wake? Conboi anapenda sana tattoo. Na hata alivyochora mimi unajua nilishtuka sana kwa sababu yani nikasema ah bwana jamaa alipata guts kubwa sana unajua kumchora mtu kwenye mwili wako na vitu kama hivyo, lakini nikagundua kabisa kwa sababu ni love ya brothers unajua. Nikasema ni kitu kizuri. Of course mimi sina tattoo hata moja. Yeah, na
Hata tattoo ya manka hamna.
sina tattoo hata moja, yeah. Sina tattoo hata moja. Napenda sana tattoo najua, lakini nikisema nichore tattoo nitachora tattoo afu kesho na kesho kutwa nitataka kuchora kitu kingine afu nitasema da, sasa hapa nimeshachora nitafanyaje? Na hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo inafanya mimi nashindwa kuchora tattoo.
Ulisha nini ile mtoto wa Kichaga nini nini vitu kama hivyo, na kumweleza uhalisia na mchuchu wako wewe, ukamwambia bwana bro, ile ngoma umemtaja Bebe.
Unajua uzuri Nikki wa Pili ni brother yangu, kwa hiyo anamfahamu. Na mara nyingi kashanipa sana lift kwenye gari yake na mama, kwa hiyo yeah, kwa hiyo yani ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi na anajua vitu vingi sana kuhusu mimi.
Na bado umaarufu wenu sasa hivi ustaa nini nini imekuwa kigezo kidogo, maana hata rap zenu majigambo anajisifu mpaka unaona jamaa sasa watakuwa wanaharibu sana dada zetu hawa.
Ah, no, no, no.
Hatuna kitu tunaishi nao mara nini nini, tunachafua shuka nyeupe nini.
Unajua kwa sisi market yetu ya Bongo ni kwamba kuna wasanii, mashabiki wengi wanapenda kusikiliza mziki kutoka labda kwa Marekani, wasanii fulani wa Marekani wanapendwa sana. Afu wanasema Bongo hamna watu kama hao wanaofanya, unajua. Kwa hiyo sisi ndo tukawa wasanii wa kwanza kuona zile guts za kusema kwamba tufanye kitu kama hiki lakini tufanye kwa Kiswahili. Umeona? Na ndio maana ikawa ni rahisi sana kwa sisi kupenetrate katika market. Tungekuwa tunafanya mmoja mmoja ndo tunatoka ingekuwa ngumu sana, lakini tumekuja kama kundi. Kwa hiyo imekuwa ni kishindo kikubwa sana.
Unaweza katafsiri nyinyi sasa hivi mmekuwa wauni sana,
So sisi wauni.
hususan huu karibu na vitu ambavyo mnavifanya kwa dada zetu. Kama tukisikiliza ngoma ndo tunahisi mnavyoishi hivi.
No, no, no. Sio kihivyo, lakini unajua kuna kitu kinaitwa alter ego. Alter ego ni ile sura ya kazi, kwamba this is my business face, you see? Yeah, kwa hiyo ile sura ya kazi ndio inafanya
Pengine hakuna uhalisia na maisha yanyu.
vitu vingi vina uhalisia, lakini ikifika kwenye sura ya kazi tunajitoa kabisa ule uhalisia na tunakuwa kikazi zaidi. Kwa hiyo unavyoona vile vitu vingine vyote vinakuwa ni kazi tu. Yeah.
Country Boy amepata udhamini kutoka kwa Konde Boy management hiyo. Do you wish kama ungeungana na timu ile?
Unataka kunichonganisha? Of course, Harmonize mimi namkubali sana. He's a brother, yani ni mshikaji ambaye yuko poa sana sana na napenda kila anachokifanya. Lakini pia nikipata request kutoka kwake, you never know, you never know, kwa sababu mambo ni mengi. Request nimeshapokea nyingi so far mpaka sasa hivi, ila sijapokea kutoka kwake. Lakini unajua nimekaa na watu na tuna discuss, tunachambua kwamba mambo gani tufanye ili tuone tunafikia wapi. Umeona? Kwa hiyo ikitokea nafasi tutaje tuta discuss tu.
Tumalize hili la Fat Joe na uhusiano wa Conboi. Ilikuwaje?
Bwana unajua watu wengi huwa wanasema kwamba oh, mnaiga Marekani nyinyi, mnajifanya mabisho, mnaiga Marekani na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day Wamarekani hao hao ambao sisi tunaambiwa tunawaiga wameanza kurecognize kitu ambacho tunakifanya. Ndio maana nikawa nasema kwamba mashabiki zetu wengi wana upeo mdogo wa kuchambua vitu ambavyo tunaviimba, ndio maana wanahisi labda tunakuwa tuna copy au tunafanyaje, lakini hii ni lifestyle yetu ambayo sisi ndio tunaishi sasa hivi, yani we are the moment right now. Umeona? Yeah, kwa hiyo Fat Joe amemDM Conboi na kumwambia kwamba na kuona na appreciate kitu ambacho unakifanya. Umeona? Na kwa mtu kama Fat Joe unajua kumDM Conboi ni kitu kikubwa sana, na Conboi unajua hayuko peke yake. Utakapomwona Conboi utajua Conboi ni member wa OMG, na OMG kuna nani? Utamuona Lunya, utaniona Salmin Swaggz. Yeah, na mimi mwenyewe najitahidi kupambana pia nisiwaangushe ndugu zangu, kwa sababu naona Young Lunya kashaachia kazi yake, Conboi kashaachia dude lake, na mimi nina movie langu linakuja, kwa hiyo it's gonna be big.
Waambie mashabiki ambao wanataka kufuatilia zaidi, wapi na wapi unapatikana rahisi, na pengine labda mauzo, watu wa support vipi kazi?
Bwana, mimi napatikana kokote pale. Ukiingia Google kaandika Salmin Swaggz unanipata. Ukiingia katika mitandao ya jamii ukiandika Salmin Swaggz unanipata, yani ile Salmin na SWAGGZ unanipata kote. Ngoma zangu zinapatikana katika mitandao yote ya platform zote za mauzo kama Boomplay, Audiomack, kote zinapatikana. Kwa hiyo unaweza kuingia tu kaandika Salmin Swaggz zinakuja pale. Album yangu pia Days Before Christmas iko pale. Of course imepata impact kubwa, na kama hujasikiliza, ukisikiliza I hope utaenjoy sana.
Yeah.
Mama sema mapeni ya kutosha Salmin Swagg. Ya aina.
Sio sana lakini tunaishi, unajua?
Pamoja.
I don't know my bro. Thank you very much.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.